Tutaongelea taarifa muhimu ya kimataifa inaitwa Corruption Perception Index 2020. Hivi ni viwango vya kimataifa vya nchi zote duniani vinavyoonyesha nchi zinavyopambana na rushwa, nchi yetu ikiwa mojawapo, ambayo kama tutakavyoona kwenye taarifa tutakayoitoa, nchi yetu imeendelea kupaa katika mapambano dhidi ya rushwa nchini. Na hii yote ni kutokana na uongozi imara na thabiti wa nchi katika kusimamia mapambano haya dhidi ya rushwa. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba mwaka 2015 wakati serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani, takwimu za Transparency International za kupima hali ya rushwa nchini zilisema kuwa Tanzania tulikuwa na alama 30 na kushika nafasi ya 117 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa utafiti. Hivyo takwimu zilizotolewa na Transparency International Januari 28, 2021 zinaonyesha kuwa Tanzania imepata alama 38 na kushika nafasi ya 94 kati ya nchi 180 zilizofanyiwa utafiti. Hii ni mafanikio makubwa kwani tumepanda kwa alama 8 zaidi na tumezipita nchi 23 ndani ya miaka mitano tu. Kulingana na taarifa hiyo, Tanzania imeshika nafasi ya pili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tukiongozwa na nchi ndogo sana ya Rwanda. Ndugu wanahabari, kwenye Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC yenye nchi wanachama 15, Tanzania imeshika nafasi ya 7 ikitanguliwa na Seychelles iliyopata alama 66, Botswana alama 60, Mauritius 53, Namibia 51, Afrika ya Kusini 44 na Lesotho namba 41. Ndugu wanahabari, takwimu hizi zinaashiria kwamba Watanzania tunaendelea kuchukua hatua madhubuti kukabiliana na vitendo vya rushwa. Pia ni mwendelezo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya vyema katika mapambano dhidi ya rushwa ukilinganisha na nchi zingine za Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, ni zipi sababu ya mafanikio haya? Sababu za mafanikio haya zipo nyingi, ila hapa nitazitaja chache, nazo ni tano. Sababu ya kwanza, mafanikio haya yanatokana na dhamira ya dhati ya nchi, dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kudhibiti vitendo vya hongo na rushwa, uchepushaji wa fedha za umma, uonevu wa wananchi wanyonge, pamoja na matumizi mabaya ya madaraka. Ndugu wanahabari, sababu ya pili ni mabadiliko chanya katika utendaji wa watumishi wa umma. Watumishi wa umma wamekuwa wakiwajibika ipasavyo katika maeneo yao katika kuhakikisha kuwa wanawatumikia wananchi na hivyo kuboresha huduma za afya, elimu, usafirishaji na hata utoaji wa haki, ikiwa pamoja na kudhibiti vitendo vya rushwa na uonevu kwa wananchi wanyonge. Sababu ya tatu ni mchango wa wananchi na wadau. Na hapa, ndugu waandishi wa habari, ningeomba msisitizo uwekwe zaidi kwamba wananchi kama jeshi wao wako nyuma ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, na wao ndio wanaotoa changamoto kubwa katika mapambano haya. Bila wananchi, vita dhidi ya rushwa itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo sababu hii ni ya msingi, wananchi na wadau kwa ujumla katika kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa. Tumekuwa tukipokea taarifa nyingi na pia watoa taarifa wamekuwa wakishirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika hatua za uchunguzi na hata katika kutoa ushahidi kesi zinapokwisha mahakamani. Sababu ya nne ni mchango wa vyombo vya habari, ninyi waandishi wa habari, Kwa kweli mmekuwa wadau wakubwa na tegemeo kubwa sana katika mapambano haya. Bila ninyi wananchi hawawezi kuelimishwa, hawawezi kufahamu madhara na madhira ya rushwa, hawawezi kufahamu wapeleke shida zao wapi pale wanapokabiliwa na vitendo vya rushwa na uonevu. Kwa hiyo ninyi nimekuwa, ndugu waandishi wa habari, mmekuwa mchango mkubwa sana na tunawapongeza sana kwa kazi hiyo. Kwa hiyo vyombo vya habari katika kutangaza mafanikio ya serikali katika kuzuia na kupambana na rushwa pamoja na kutoa fursa za uelimishaji umma juu ya dhana ya rushwa na madhara yake kwa jamii na taifa kwa ujumla. Sababu ya tano ni jitihada zinazofanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika mapambano dhidi ya rushwa nchini. Kwa mfano, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2015, 2016, 2019, 2020, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa zaidi ya bilioni 273.4 zilizokuwa zivujwe kwa njia ya rushwa. Vita dhidi ya rushwa ni ya wananchi wote kwa sababu rushwa inatuathiri wananchi wote. TAKUKURU ni jeshi dogo lililotangulia mstari wa mbele, lakini nguvu kubwa ya mapambano itatoka kwa wananchi wote. Si jambo la busara kwa wananchi kuisubiri TAKUKURU katika mapambano dhidi ya rushwa. Si jambo la busara pia kuilaumu TAKUKURU wakati wenyewe wananchi na hasa wale wanaojiita wazalendo ni mabingwa tu wa kuongea, lakini ukiwauliza umetoa taarifa wapi, hawana maelezo ya kueleza, hawajafanya jambo lolote hata kwa kutoa taarifa tu kwenye ofisi za TAKUKURU ambazo nchi nzima zipo. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi, unganeni na taasisi yenu kupiga vita rushwa.